Sana vipi? Ila tunatulia. Endelea kusoma.
Kwa maana kwanza mnakutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu nasadiki.
Yeah.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Yeah.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Yeah. Yeah.
Je, hamna nyumba za kula na kunywa na kunywea?
Yeah.
Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwataharisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, ni wasifu kuwatayarisha.
Sema kuwatayarisha. Unaelewa maana kutayarisha maana nini? Eh? Sema. Ya ndio maana. Sema kuwaaibisha. Yaani Oscar, ndani ya kanisa kuna watu ambao hawana kitu. Na kuna namna sisi wenye vitu tunaweza tukakaa katika hali ya kuwaaibisha. Hao wasio na kitu ni sehemu ya mwili wa Kristo. Hawana kitu ila ni sehemu ya kanisa. Ila hali ya kutokuwa na kitu wanaweza kabebwa kama sio kitu, ila sio kweli. Maana ndani ya Kristo wao ni vitu, wanafanyika kuwa kitu kwa sababu wameamini. Anasema je, ndani ya kanisa unashangaa kila mmoja anaanza kujilia. Yaani maana yake kuna namna mmepata, kuna namna mnavyo na mnayo maandiko pia, alafu mnayatenda yote kwa ajili ya maandiko. Ila Paulo anaongea kwamba hii namna yenu inawaaibisha. Endelea.
Anasema kuwatayarisha hao wasio na kitu. Ninawaambieni, ni wasifu?
Yeah.
La, si wasifu kwa ajili ya hayo.
Yeah.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa
Hebu sema hivi. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana yale niliyowapa.
kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana na yale niliyowapa, ya kuwa Bwana Yesu siku ule alitolewa ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mwalapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Sasa kama hilo, hii siku ilikuwa sio meza ya Bwana hiyo, ilikuwa sio, ila ilikuwa ni matengenezo, yaani anawasaisha kwamba hivi ambavyo mnafanya sio, ila ilivyo ni hii hapa. Endelea.
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo haule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Yeah. Yeah. Basi. Sababu hiyo wako wengi kwenu
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu dhaifu, hawawezi, wamekufa wengine.
dhaifu, hawawezi, wamekufa wengine. Sasa hiyo hapa kanisani kwetu tunaweza kuwa dhaifu, hatuwezi hata kufa kabisa, tunaweza kufa. Lakini neno yaani tunaona kwamba labda hatuko strong, hatuwezi, tu wagonjwa, Ndivyo. Unaelewa? Yaani maana yake ukitaka kanisa liwe linaweza, liwe bora na listawi, kazi ni kupambanua mwili. Unaelewa? Yaani haya maneno haya, kitendo cha kusema kwamba hata maskini ni kitu inatokana na kupambanua mwili. Yaani mtu ambaye anaweza kutazama kwamba hata umaskini ni mali kwa sababu Yesu yuko ndani yake. Ukihesabu hivyo, wewe mwenyewe unapata afya. Yaani japo tukijaliwa, yaani ukijaliwa kwanza kupambanua mwili wa Kristo, wewe unakuwa kwanza kubarikiwa. Ndio usiniache hapo. Yaani maandiko yanaongea, hata ukiwa mautini yanaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akasema, huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu ambayo ni nini?
Kwa ajili ya ukumbusho
Agano.
jipya.
Sasa unaweza ukashindwa kupambanua agano jipya. Unaweza ukashindwa kupambanua?
Agano.
Ya, Paulo anaongea kitabu cha Wagalatia. Sasa wale walio imani ni wana wa Abrahamu. Hao ndio ambao wanabarikiwa na Abrahamu. Maana kwa sheria hakuna wezaye kupata haki ya nje ya Kristo, ya nje ya agano. Ya nje ya agano hili hakuna haki. Ya nje ya agano hili kuna laana. Sasa ukitenda nje ya agano, unatenda nje ya uzima. Sasa kama huwezi ukapambanua agano gani huko, wewe unabeba agano gani? Yesu anaanza kulifunua ile agano pale, anamaanisha kwamba sasa ni mwisho wa mauti, sasa ni mwisho wa kuishi, sasa ni mwisho wa kushindwa. Yaani kuna mahali ambapo ya nje ya agano hauwezi ukapita. Una yaani Yesu kusimamisha agano, anasimamisha uzima. Sasa Jafet, wewe ukihubiriwa sheria unahubiriwa mauti. Sasa lazima uhubiriwe Kristo. Yaani utafanya nini mheshimu mtu ambaye hata hana kitu? Yaani Kristo. Yaani kuna kitu ambacho kinanipa adabu kwamba huyu ni mali. Yaani kama namshika mtu kama Maki kwamba hata kama hatuna kitu, ila ndani ya Kristo tuna kila kitu.
Amen. Amen.
Na nakaa hapo Maki inatokea asubuhi.
Yes.
Ila kinachoniwezesha kukaa hapo ni agano jipya.
Amen.
Hapo mshika Maki, ukamshika Kenneth, ukamshika nani, naye akajua ameshikwa na nini.
Yes.
Hapo akaongea ndani hilo agano.
Yeah.
Yaani mwanangu hata kuongea anaogopa, kuongea na mashaka, maana anakaa anajitazama. Je, mimi nastahili, mimi nafaa? Wewe haufai. Ila yuko anayefaa, umeitwa muamini. Yaani naongea mapozi ni dhahiri kabisa, hakuna mwenye mwili awezaye kuhesabiwa haki kwa njia hii.
Yeah.
Sasa kupambanua mwili unafanya uwe na adabu. Sasa moyo wangu nimsikia Hagai Tafsiri kwamba hizo bodaboda zitakuua ya kama hutapambanua, yaani uzima wako ni hapa. Yaani uwe na kitu una kitu ndani ya Kristo uko salama.
Mm.
Ukitaka kanisa lenye shangwe, lenye furaha, lenye kuendelea, lenye vijana hodari, vijana smart, ongea Kristo. Yaani Flora, niko sana. Niko vijana fulani ambaye niko sawa, sawa kabisa.
Amen.
Nikasema ngoja tujenge kanisa kakata katoe sawa tu.
Mm.
Sasa mbona nachosema Wakorintho, mkao wenu sio mimi niliopewa, sio mimi. Yaani mkao ni wenu. Afumeita kwamba Paulo ndo kaona, mimi sio Paulo, mimi sikupokea hivyo.
Yeah.
Alafu sasa ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Sio kula na kunywa, mmechanganya. Mambo ya kula na kunywa hayako. Yaani kinachopenda. Hao Wakorintho namba moja walikuwa kanisa. Na wanaitwa kanisa. Na sisi ni kanisa. Alafu na vile walikuwa wanakutana. Na sisi tunakutana. Yaani ninachomaanisha kukutana sio tija. Wala kuwa kanisa sio. Ila kinachomata ilo kusanyiko lenu linaongea nini? Yaani hapo hili kanisa jamani, mimi sijawaita hapa mvumilie. Kama unavumilia hayo sio mambo niliyokuitia hapa. Yaani nimekuita hapa upumzike. Ufanye nini? Na Yesu amekuja kufanya nini?
Kupumzika, kutupumzisha.
Basi. Ukiona unavumilia, tueleze. Yaani unachuma sindano akwambia, ukiona inauma tuambie. Huenda nimekosea kuichoma. Yaani Yesu ukichoma sawa sawa, yaani mtu anapumzika. Yaani sikia, Yesu twende wapi sisi? Yesu twende? Ya twende wapi? Yaani maana yake wako ndani ya kitu ambacho yaani kizuri kuliko vyote. Ila ukiona mtu anavumilia, kuna matatizo. Ili kanisa tumeitwa tuwaite watu waje wapumzishwe. Waje?
Wapumzike.
Hiyo basi. Watashinda kwa kupumzika. Ndio maana nilipokuwa kule Marekani, huyu mhubiri anaitwa Clef, watu wanamshangaa. Yaani mimi nashangaa, yaani Clef utamaliza kuhubiri bila kuniita na mimi?
Mm.
Yaani nashangaa anawezaje asilisha au Kalinga naongea? Kwamba unajua Clef hauongei vizuri Clef. Ila hiyo niacha mimi.
Mm.
Sasa unapenda taba tu kama Oscar, unajua Kalinga hujaongea vizuri. Niachie mimi Kalinga. Unanibania.
Yes, yes, yes.
Yaani mimi nilikuwa natarajia ila kinacho watu wanaogopa, asije akanichagua, asije akanichagua, asije akanichagua. Anaomba kabisa Mungu asije akanichagua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Mm.
Venus. Tunaelewa? Venus katulisha siku moja kwenye moja vijana. Hiyo tukasema ukiona mke kusumbua, chunguza, fanya research, utakuta wazazi wake wana matatizo. Asuza, oh, mimi yani mimi uko wetu hitaji kufanya research. Walishapasukia mbali. Yaani anafanya research utawakuta. Ila mtu ni mimi. Mtu ni yaani unataka ukachimbue matatizo yanatokea wapi? Umeitwa mtazame Kristo. Ya upate kwenye kuishi. Ukishaanza kutafuta research hizo hautakoma. Hebu sema Yesu ni mwisho wa research.
Yes, ni mwisho wa sisi.
Kwa nini? Unasema unataka watu tusife? Unataka watu tusiwe dhaifu? Unataka watu tuwe imara basi. Maana yake asipoongelewa tutakuwa dhaifu. Tutakufa. Anasema kwa sababu watu wanashindwa kupambanua agano, wanaanza kuwa dhaifu. Wanaanza kuwa duni. Yaani lengo la kuongea hapa nataka msife. Ila kweli ya maisha unaweza ukafa kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, yani kabisa.
Kabisa.
Unakufa hivi hivi mchana.
Mchana tunakuzika.
Yeah. Sasa elimu naongea hivi ili watu waishi. Yaani kuwa na kuchukua muda kuelezea kwamba kwa njia hii hakuna mwanadamu. Ya lazima hapo usikie sawa sawa. Yaani usikie vizuri. Yaani gani leo hii mke wangu tumeamka asubuhi ananiambia, "Oh, Maki apewe hela afanye biashara. Hata kama akizila apewe tu." Nikaona hiyo ni nini? Ni nini hiyo? Eh?
Uzima.
Agano. Yaani mtu ambaye anaogopa sio kupoteza hela. Huyo mtu yugonjwa. Maana hizi hela ili hela upate zipotee kuzipoteza. Yaani mtu akishakuwa tayari kwamba hata zikipotea maana yake amezilinda. Yaani mimi hiyo. Yaani mtu akishakuwa sasa huyu anaweza kupoteza huyo. Unapotea mwenyewe anazipoteza. Yaani mama yenu niliposikia tamko nikatoka mbio. Maki, hela zinakuja. Alafu hata ukizila ni salama bado. Ila jambo moja, usipungue uweponi tu. Yaani usifanye nini? Basi. Sasa ukiwa na akili kama yangu, huyu alikuruhusu hata ukila unamwahi. Alo bwana. Kuna 5,000 hii bwana. Ah, oh, endelea, endelea. Kuna 10,000. Yaani kuna peleka hela pale mahali pale. Endelea kutangaza kwamba mtu anaendelea vizuri. Yaani watu sio kama wanataka hela zako, ila unataka wanene mema.